Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi naomba nianze nyuma niende mbele. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nianze na hilo tume ya uchaguzi kwa sababu limeongelewa sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, wewe ni mwanasheria na hii katiba ya mwaka 77 na marekebisho yake yaliyofanywa mara kwa mara, wewe ulihusika. Mheshimiwa Mwenyekiti, tume ya uchaguzi imeanzishwa kwa mujibu wa katiba ibara ya 74 1A. Katiba imeelezea mwenyekiti wa tume ya uchaguzi anapatikanaje, japokuwa anachaguliwa na rais, lakini A inasema mwenyekiti ambaye atakuwa ni jaji wa mahakama kuu au mahakama ya rufani au na mtu mwenye sifa ya kuwa wakili na amekuwa na sifa hizo kwa muda usiopungua miaka 15. Pia kipengele B kimetaja makamu mwenyekiti, na hivyo hivyo atakuwa jaji wa mahakama kuu na sifa ambazo zinafanana, na wajumbe wengine watachaguliwa kwa mujibu wa sheria ambazo zimetungwa na Bunge. Mheshimiwa Mwenyekiti, 74(3) kimetaja watu wafuatao hawatoweza kuwa wajumbe wa tume ya uchaguzi. Imetaja waziri au naibu waziri, mbunge, diwani, kiongozi yoyote wa chama cha siasa. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, hawa wamewekwa kwa mujibu wa katiba na wamewekwa na sifa. Hapa tumeona wapinzani wakiwasifia majaji. Mfano Jaji Rumanyika wamekuwa wakimsifia. Sasa wangewekwa sifa sawa na wazochaguliwa wakurugenzi hawa, si wangesema makada wa CCM? Au wanataka watumie mfumo gani kuwapata? Wangesema waje humu tuwapigie kura, si bado tungewachagua hawa wa CCM? Maanake wabunge wa CCM ni wengi.
Taarifa, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Wanataka wajumbe wa namna gani wachaguliwe kwa?
Taarifa, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Mwenyekiti, tume hiyo hiyo ambayo nailaumu wanasema sio huru. Katika majimbo 262 2015 CCM imechukua majimbo 188, CUF wamechukua majimbo 35, Chadema wamechukua majimbo 34, NCCR 1, ACT 1. Mheshimiwa Lowassa ambaye alikuwa mgombea wa Ukawa amepata kura milioni 6. Mheshimiwa Magufuli amepata kura milioni 8. Mheshimiwa Mwenyekiti, tume hiyo hiyo ambayo sio huru, kuna wabunge kama Mheshimiwa HALIMA MDEE mara ya pili anaingia ndani bungeni. Mheshimiwa John Mnyika anaingia mara ya pili. Mheshimiwa Sugu anaingia mara ya pili. Mheshimiwa Zitto mara ya tatu tena kabadilisha na majimbo bado kashinda. Mheshimiwa Mbowe mara ya pili. Mheshimiwa Selasini mara ya pili. Sasa hiyo tume ya namna gani ambayo wao wanaitaka?
Taarifa, Mheshimiwa.
Hao watu wangeingiaje?
Taarifa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nitoe pongezi kwa Mheshimiwa Waziri, manaibu waziri, katibu mkuu na viongozi wote wa TAMISEMI.
Taarifa, Mheshimiwa Mwenyekiti. Mwenyekiti, taarifa.
Nimekataa taarifa, please.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kweli Mheshimiwa Jafo ameitendea haki wizara hii. Wizara hii ni kubwa sana na ina bajeti kubwa mno, lakini ameitendea haki. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya wananchi wa Ulanga naomba nitoe shukrani. Kwa mwaka wa fedha uliopita tumepata milioni 117 kwa ajili ya kuboresha miundombinu ya sekondari ya Selina Kombani. Tumepata milioni 400 kwa ajili ya uboreshaji wa kituo cha afya cha Lupilo. Tumepata milioni 214 kwa ajili ya umaliziaji wa maboma. Tumepata ujenzi wa shule na madarasa zaidi ya milioni 400. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimepata pikipiki 19 na gari moja ya ukaguzi wa elimu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kweli kazi inafanyika. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa na jambo moja la uboreshaji wa kitengo cha ukaguzi. Wizara hii ni kubwa na bajeti yake ni kubwa ambayo inatolewa, lakini bado kuna mapungufu kwenye ufuatiliaji wa matumizi ya hizi pesa. Kuna kitengo cha financial tracking cha TAMISEMI, lakini iko kitengo kinapata bajeti ndogo mno. Mheshimiwa Mwenyekiti, CAG anakagua. Kwa mfano Ulanga tunakaguliwa kila mwaka, lakini CAG wanavyokagua wanafanya random sampling, yani kama miradi 10 wanakagua miradi mitatu na wanatoa marks kwa miradi yote 10. Mheshimiwa Mwenyekiti, binafsi kitengo cha financial tracking kilivyokuja Ulanga kilikuta madudu sio ya kurudi nyuma. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mfano tulipanga matumizi ya milioni 75 kwa ajili ya posho ya mkurugenzi ya safari, lakini mkurugenzi alitumia posho shilingi milioni 192, lakini financial tracking ndio aliyogundua. Mheshimiwa Mwenyekiti, watumishi wa Ulanga walichukua zaidi ya milioni 760.
Hawakuzipeleka benki na walizitumia binafsi. Ilifika kipindi, Mheshimiwa Mwenyekiti, watumishi wanaokusanya pesa wanaziweka kwenye akaunti zao binafsi, lakini kitengo cha financial tracking ndio kilichogundua haya. Sasa mambo ambayo yalifanyika Ulanga yana reflect halmashauri nyingine yanavyofanyika. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa na shauri kitengo cha financial tracking cha TAMISEMI kiwezeshwe ili kiweze kufanya kazi yake. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakuja kwa walimu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimekuwa msemaji sana wa walimu. Walimu bado wananyanyaswa mno. Upandishaji wa madaraja umekuwa wa shida. Wanapata manyanyaso makubwa kutoka kwa maafisa watumishi. Maafisa watumishi wamekuwa wazembe katika kufuatilia taarifa za walimu kwa ajili ya kupandisha madarasa. Matibabu yamekuwa shida. Mheshimiwa Mwenyekiti, nilishuhudia kesi moja, mwalimu amesimamishwa kazi kwa kuambiwa mtoro kwa sababu aliandikiwa ID na kituo cha afya cha private. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, wanasema eti vituo vya afya vya private haviko kwenye standing order. Mbona si wabunge tunatibiwa Apollo? Apollo iko kwenye standing order. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mfano Dar es Salaam kuna hospitali ya Indumanda na Mwananyamala. Mheshimiwa Mwenyekiti, sitojitendea haki kama nitaenda Mwananyamala nitaacha kwenda Indumanda. Mbona NHIF wamecredit hivi vituo vya private? Kwa hiyo walimu yote hawa wananyanyaswa. Mheshimiwa Mwenyekiti, nije kwenye posho za madiwani. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukimuuliza waziri swali hapa bungeni atakwambia madiwani walipwe posho kulingana na uwezo wa halmashauri. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kila kukicha TAMISEMI wanatoa waraka, kila kukicha.
Asante sana Mheshimiwa Mlinga kwa mchango wako.